Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, nasi tukiendelea kukupasha yanayojiri ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anatarajiwa jijini Kisumu kuzindua rasmi awamu ya 9 ya michezo ya KICOSCA. Magavana kadhaa wanatarajiwa katika hafla hiyo itakayozungumzia mustakabali wa michezo na ujenzi wa miundomsingi. Mwanahabari wetu Laura Otieno yuko tayari kutupasha yale ambayo yanajiri katika eneo hilo. Laura, habari za saizi, na pengine hebu tupashe, naibu rais tayari amefika na shughuli hiyo pengine inatarajiwa kuzungumzia nini haswa mbali na haya ambayo tumeyadokeza hapa?
Na Mwanahamisi, hapa katika kaunti ya Kisumu jua limechomoza kweli, lakini kama wanavyosema ni kuwa kila mcheza kwao hutuzwa, na hivyo basi kaunti hii imeelezea kuwa imeridhika ama imefurahishwa katika kufanya michezo hii ya KICOSCA ambao ni awamu ya 9 kufanyika tangu kuanzishwa kwa serikali za ugatuzi. Na kama ulivyosema, naibu wa rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kuja hapa mida ya saa 5 hivi ili kuzindua rasmi michezo haya. Na hapa ninao baadhi ya wadau wanaohusika, pengine nizungumze nao kwa kifupi tu kabla waendelee na maandalizi yao. Anza kwa jina, niambie unatoka kaunti gani na pengine mnatarajia kuwa nyinyi mtafana katika mchezo gani?
Kwa majina ninaitwa Festus Agwanda, ninatoka Uasin Gishu County. Tuko hapa na team wachezaji, tumekuja about 250 na tunashiriki michezo mbalimbali. Tunashiriki michezo mbalimbali na tuna expect to perform vizuri. Last year wakati tulikuwa Embu, timu yetu tulikuwa number 2 overall. Nairobi walikuwa 1, tukawa number 2 overall. But sahizi tuna expect tutakuwa number 1 na tutaenda na all the trophies ambaye yenye tumekuja kuchukua.
Naam, shukran sana. Pia wacha nizungumze nawe kwa kifupi. Anza kwa jina na uniambie, kando na michezo, ni masuala gani ambayo unatarajia kuwa naibu rais Rigathi Gachagua atazungumzia ili kuimarisha sekta ya michezo katika taifa la Kenya?
Kwa majina naitwa Safania Salambo, nikiwa natoka Uasin Gishu County, na tuna uhakika kwamba makamu wa rais ataongelea juu ya vijana kwa mambo ya michezo, viwanja vyetu na vile wachezaji wanaweza kulipwa katika njia nzuri, insurance ya wachezaji na maisha mema baada ya kustaafu katika wachezaji. Tunadhania ataguzia mambo haya kwa sababu tumeona wachezaji wa zamani wakiwa wanahangaika zaidi, hasa kwa ugonjwa na mambo ya watoto kwenda shule na mambo mengine ya maendeleo.
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Kama ulivyosikia, hao ni baadhi ya wadau ambao watahusika katika mchezo huo ambao kufikia sasa tunaarifiwa kuwa ni watu 8,000 ambao wametoka katika kaunti 38 watakaoshiriki katika michezo hii. Hivyo basi tunasubiri wakati ambapo mgeni mheshimiwa atafika katika eneo hili, na tunatarajia kuwa ataangazia baadhi ya masuala ambayo amezungumzia yule mshikadau mmoja ambaye amesema kuwa waangalie hadhi ya wachezaji hasa baada ya wao kustaafu kutoka katika michezo mbalimbali. Hivyo basi tunasubiri kuona jinsi ambavyo hafla yenyewe itaendeshwa na iwapo pia serikali kuu itazungumzia mustakabali wa michezo katika kukuza talanta mashinani na pia kuwekeza katika miundombinu kama vile uga za michezo katika ukanda huu wa magharibi. Mwanahamisi.
Naam, shukran sana.